Mtazamaji, ikiwa bado tunaendelea na kuangazia juu ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na ZECO na kujikita zaidi katika kufafanua mradi wa kuimarisha sekta na nishati na upatikanaji nishati ya umeme Zanzibar, ZESTA, Zanzibar Energy Sector Transformation and Access. Kukamilika kwake kutaingiza Zanzibar katika historia nyingine ya mabadiliko ya kiuchumi. Katika utekelezaji wa mradi huu tulielezwa kuwa kutakuwa na kazi mbalimbali zitakazotekelezwa, ambapo miongoni mwa kazi zake nyingine tayari zimeshaanza kutekelezwa ikiwemo kufanyika kwa uthamini na kuandaa waathirika wa mradi na matokeo ya baadaye. Mikutano mbalimbali ya kuwajengea uelewa wananchi watakaoguswa na mradi huo imekwisha fanyika, ambapo kwa sasa kazi nyingine zinaendelea ikiwemo kutafuta washauri elekezi katika ujenzi wa vituo vya umeme pamoja na ujenzi wa njia kuu za usafirishaji umeme wa msongo wa 132 kilovolt kama hapa inavyoeleza meneja mradi huo.
Cha pili, kipengele cha pili ambacho kitahusisha mradi huu ni kufanya miundombinu ya umeme, kuimarisha miundombinu ya umeme. Kwa hivyo tukisema kuimarisha miundombinu ya umeme, hapa pana kazi nyingi. Ya kwanza ambayo ni kubwa zaidi ni kwamba tutajenga njia kuu ya umeme ya kilovolt 132 kutokea Welezo hadi Ubago, na ikifika Ubago itagawanyika. Moja itaelekea Makunduchi, lakini ya pili vile vile itaelekea Matemwe. Na kwa nini tukaja na hii? Sasa hivi tunaona mambo ya uwekezaji. Uwekezaji sasa hivi umekuwa mkubwa, na umeme tunaotumia sisi sasa hivi ni kilovolt 33 ambazo zimekwenda kwenye hizi nchi zetu za kusini na kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Kwa hivyo ule umeme tayari umeshakuwa haufiki kile kiwango kinachotakiwa megawatt 33. Kwa hivyo ili kutosheleza umeme, kwa hivyo sasa hivi tunapeleka megawatt 132. Kwa wale wasiofahamu 32 ni kama ule umeme ambao unatoka zake Fumba kuja zake Mtoni, ule ndio megawatt 132. Kwa hivyo tutajenga tawa kutokea Welezo hadi Ubago, alafu Ubago pale itajigawa, moja itaelekea Ubago hadi Makunduchi na nyingine itaelekea Ubago hadi Matemwe. Kwa hivyo tutajenga hii njia kuu ya umeme ya megawatt 132 kilovolt, alafu ikishafika kule tutaweka kituo chingine cha kupozea umeme. Tunajua kwamba kwenye hivi transformer zetu zinatumia kilovolt 33 au 11. Kwa hivyo katika maeneo ya Matemwe ambayo itakuwa ni mwisho wa ile laini yetu kuu ya umeme, Matemwe na Makunduchi, tutaweka kituo chingine pale ambacho kitafanana na kile kituo kilichokuweko pale Mtoni. Hakitakuwa kikubwa kama vile, lakini kutakuwa kikubwa kwa sababu tutaweka transformer. Zile transformer zitakuwa zinashusha kile kiwango cha voltage kutoka kilovolt 132 hadi kilovolt 33 ambazo tunatumia kwenye transformer zetu za kwenye mitaa au kwenye vijiji. Kwa hivyo hii ni component kubwa.
Nishati ya umeme ina kawaida ya kupungua kila inaposafirishwa kupitia njia zake za usafirishaji. Kitaalamu, umeme una sifa ya kupungua kila masafa yakiwa marefu, na baadhi ya wakati unajikuta mtumiaji unalipia kiwango kikubwa kuliko matumizi yako halisi. Hali hii kitaaluma huitwa upotevu wa umeme, yani power loss. Upotevu wa umeme huchangiwa na hali kuu mbili ambazo zinajulikana kwa jina la upotevu wa kiufundi, ambapo huchangiwa na miundombinu yenyewe, na upotevu unaosababishwa na binadamu ambao huchangiwa na hujuma, uharibifu ama wizi wa umeme. Kwa thamani ya Zanzibar, kwa mujibu wa kiwango cha umeme kinachotumiwa kutoka TANESCO na matumizi yanayotumiwa ndani ya Zanzibar, hali ya upotevu inakadiriwa kuwa ya asilimia 17. Kwa kiasi kikubwa, moja ya sababu inayopelekea umeme kupotea kwa njia ya kiufundi ni usafirishaji unaochukua masafa marefu ya njia za usafirishaji wa umeme. Hii inamaanisha kuwa kiwango kinachozalishwa na kusafirishwa Kutoka sehemu moja ya usafirishaji ni tofauti na kiwango kinachopokelewa katika sehemu ya mwisho ya matumizi. Na hapa ndio katika matumizi yetu tunakuwa na tatizo la umeme mdogo katika baadhi ya maeneo ambapo athari zake hupelekea kuzimika umeme mara kwa mara. Katika kupunguza hali hiyo, baadhi ya wakati vifaa maalumu hufungwa ama vituo maalumu hujengwa katika njia za umeme kwa lengo la kupunguza upotevu huo. Kupitia utekelezaji wa ujenzi wa mradi huo utasaidiaje kutibu changamoto hizi katika upatikanaji wa nishati ya umeme kwa watumiaji wa Zanzibar?
Ile njia kuu ya umeme basi itaimarisha miundombinu yote ya umeme na wananchi wataweza kufaidika kutokana na kwamba matatizo mengi pale tutaweza kuyaondosha, hata ile kukatika katika ya umeme, kwa sababu tukijenga zile tawa itakuwa sio kama sasa hivi kwamba waya umekatika haraka au nguzo imeanguka. Kwa hivyo tawa tunazijua kwamba kama mfano zile tawa ambazo zilijengwa pale kutoka 1978 mpaka leo hakuna tawa iliyoanguka. Kwa hivyo hizi tawa tukiziweka, ina maana kwamba lile tatizo kwamba nguzo imeanguka, basi tutakuwa tumeondosha tatizo lile kwa asilimia 99.9. Kwa hivyo utaona kwamba hata ule umeme sasa ile kukatika katika utakuwa umepungua. Lakini vile vile na ule umeme, kwa sababu kutoka mjini hadi kufikia Makunduchi au kufikia kaskazini Nungwi, utakuwa sasa umeme unafika kwa kiwango kinachotakiwa, kwa sababu transformer sasa baada ya kuwekwa Mtoni inakwenda kuwekwa transformer nyingine katika eneo la Matemwe na transformer nyingine vile vile katika eneo la Makunduchi. Kwa hivyo utaona kwamba hata wale watu kutoka Makunduchi tuseme mpaka Jambiani, Paje, Bwejuu, Michamvi, wale wote sasa watakuwa wanapata umeme kwa sababu masafa yatakuwa ni na mafupi. Na vile vile kwa Matemwe wale watu wote wa kaskazini ambao ukilinganisha na ile Nungwi ambayo imechukua sehemu kubwa ya utalii, Matemwe, hawa wote nao vile vile utaona kwamba ule umeme sasa kiwango watachokipata kitakuwa kinaridhisha na yale matatizo madogo madogo yatakuwa yameondoka. Tunakwenda kwenye upotevu wa umeme. Kwa hivyo baada ya miaka hii 6, lengo letu ni kwamba upotevu wa umeme uwe umefikia asilimia 11, kwa sababu sasa hivi tuko asilimia 17. Na nikisema upotevu wa umeme ni upi? Upotevu wa umeme uko sehemu mbili. Kuna upotevu wa umeme katika ufundi, lakini kuna upotevu wa umeme katika commercial, au tunasema katika kule kwa wateja kwenye commercial. Kwa hivyo utaona kwamba hapa hii technical, kwa sababu tunajenga sasa miundombinu yetu ya umeme. Kwa hivyo ukisafirisha umeme megawati ni hizi kilo 33 kutoka mjini hadi Makunduchi, kwa hivyo kuna upungufu wa umeme pale, losses zinakuwa zinatokea. Lakini tukiweka ile 132 basi hata ile losses yake inakuwa ni ndogo sana. Na vile vile katika huku kupunguza umeme pungufu au umeme mdogo, tunasema umeme pungufu katika yale maeneo ambayo sasa hivi tushayajua yana umeme mdogo pungufu. Kwa hivyo vile vile nayo tukiweka ile, tukiimarisha ile miundombinu yetu, kwa vile vile pale na tutapoteza, tutaimarisha na tutapunguza ule upotevu wa umeme. Lakini vile vile kwenye wateja tutawatizama zaidi kuona namna gani vya kuimarisha ili upungufu huu au upotevu wa umeme basi tunafikia hayo asilimia 11. Kwa hivyo mradi huu baada ya miaka hiyo 6 tunategemea kwamba hizo mazumuni yake yamefikiwa na lengo limefikiwa.
Moja ya changamoto ambayo shirika la umeme ZECO inakabiliana nayo kwa sasa ni tatizo la ujenzi wa miundombinu. Miundombinu ya ZECO hususan katika maeneo ya mji wa Zanzibar imejengwa zamani na hata mifumo yenyewe kwa matumizi ya sasa na ukuaji wa maendeleo ya miji ikiwemo na changamoto kubwa. Kupitia mradi huu wa ZESTA, hali hii imeangaliwaje katika kupunguza changamoto hiyo?
Tutaimarisha miundombinu yetu ya umeme katika hii njia ambazo sasa hivi zipo. Kwa mfano, sasa hivi tunataka kuimarisha katika mji mkongwe wa Zanzibar. Tunajua mji mkongwe wa Zanzibar ni mji ambao ni wa kitalii, lakini vile mji ambao kuna sasa hivi mahoteli mengi yanajengwa. Kwa hivyo ili kuonyesha kwamba kule nako vile vile tumeupa uzito, kwa hivyo tunataka kuimarisha umeme usiwe vile vile unakatika mara kwa mara.
Kwa hivyo tunataka tuanzishe ring circuit. Nikisema ring circuit maana yake kwamba tutaweka sehemu mbili za umeme kuelekea Mji Mkongwe, kwa sababu ikitokea sehemu moja kuna matatizo, basi wananchi wa Mji Mkongwe wanaweza kupata umeme kupitia sehemu ya pili. Sasa hivi laini ambayo inakwenda Mji Mkongwe imeanzia Mtoni ikapitia pale Kinazini, Mlandege, ikaingia Marikiti Kuu na ikasambaza Mji Mkongwe. Lakini sasa hivi kwa sababu tunataka tuimarishe kule, tupunguze haya matatizo katika umeme. Kwa hivyo tunaweka hii inaitwa ni sehemu ya pili ya kuunganisha umeme, au tunasema ni ring circuit, kwa sababu inawezekana kama mtu ana umeme sehemu moja anaweza kupata umeme kupitia sehemu nyingine ikiwa kuna matatizo au ikiwa kuna matengenezo. Kwa hivyo hii sehemu ya pili nayo sasa hivi tunataka tuanzie kupitia Mazizini. Kwa hivyo tutatokea Mazizini kushukia Migombani, Kilimani hadi Mnazi Mmoja, kwa sababu pale Mnazi Mmoja pana kituo chetu cha umeme. Kwa hivyo utaona kwamba sasa hivi tutakuwa tuna ile ring circuit ambayo Mji Mkongwe unaweza kupata umeme kutoka sehemu mbili tofauti. Ikiwa sehemu moja kuna matatizo, basi tunaunganisha sehemu ya pili ambayo matatizo yale yataondoka. Na hiyo ni kuimarisha huduma ya umeme.
Suala la uwepo wa umeme usioridhisha kwa baadhi ya maeneo limepewaje kipaumbele?
Lakini vile vile tunajua kwamba kuna matatizo mengi ya umeme mdogo, kwa sababu kutokana na ujengaji wetu kila siku maeneo yanazidi, ujengaji unazidi. Kwa hivyo kuna matatizo mengi, sehemu nyingi zina umeme mdogo. Kwa hivyo vile vile tunaimarisha kuondosha yale matatizo madogo ambayo yatakuwepo, ambayo yalikuwepo sasa hivi. Kwa hivyo wakati wa kujenga na wakati wa utekelezaji wa mradi huu, kwa hivyo utaona kwamba yale matatizo madogo madogo mengi tutayaondosha ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ule umeme ambao unahitajika. Ili ukatikaji wa umeme kutoka masaa 152 kwa mwaka hadi masaa 80, kwa sababu hii sasa ndio utaona kwamba namna gani tulivyopunguza yale masaa ya upatikanaji wa huduma. Kwa hivyo naonesha hapa masaa haya yatapungua sana, na ina maana kwamba kutoka 152 mpaka masaa 80 kwa mwaka ni masaa ambayo yako reasonable katika utendaji wa kazi.
Dunia ya sasa mambo mengi yanaendeshwa kupitia kiteknolojia na kupunguza matumizi ya binadamu katika mambo mbalimbali, na ndio maana dunia hii ikaitwa sayansi na teknolojia. Katika kuendana na dunia hii sasa na kasi ya maendeleo, mradi huu umeliangaliaje kipengele hiki kulinganisha na miundombinu ya ZECO iliyopo sasa?
Tunataka kuweka mfumo wa SCADA. Mfumo wa SCADA huu utatusaidia kuunganisha vituo vyetu vyote vya umeme kuwa na system moja. Sasa hivi ni tunafanya kazi manual. Kwa hivyo utaona kwamba kila kituo kuna maopereta. Kwa hivyo ikitokea problem, tatizo lolote, kwamba maopereta wale watoe taarifa na zile kazi zake zinafanyika manual. Kwa hivyo utaona kwamba hata ikitokea tatizo kurejesha au ku detect fault ile kwa mara moja inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo kuunganisha umeme kwa mara moja baada ya kutokea tatizo inakuwa inachukua muda. Kwa hivyo cha kufanya hapa ni kwamba tukiweka mfumo huu wa SCADA, ina maana kwamba tunaunganisha vituo vyetu vyote vya umeme, na hapa kwenye kuunganisha vituo vyetu vya umeme utaona kwamba hata ile yale muda, ile delay time inakuwa inapungua. Kwa hivyo kwamba sisi tukishaunganisha hii SCADA, mfumo wa SCADA, kwa vituo vyetu vyote vile vitakuwa vinakwenda systematic, na matatizo haya yote yataondoka ya kukaa muda mkubwa bila ya kufanya matatizo yoyote. Kwa hivyo hicho ni kitu kikubwa ambacho kitafanyika katika kuunganisha hii mifumo yetu ya umeme.
Ukiwa na maoni na ushauri, tuandikie na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar, tukutane tena wiki ijayo.